Kawaida hata babangu pia kamaliza soka, lakini pia ni kocha. Kwa hiyo soka lipo ndani ya damu na soka haliwezi kuniondoka kirahisi. Kwa hiyo na malengo yangu kwamba nipate fursa pia siku moja niweze kutoa hata vijana waende timu ya taifa waweze kwenda kusaidia taifa langu.
Sasa pengine sasa swali lingine kwa nje na hayo ambayo tulikuwa tunazungumza, Ngassa ndo basi uwanjani ama tutaendelea kumuona
Wataniona inshallah baada ya ligi haijaanza.
wapi?
Enjoy soka. Kwa trial kama hizi za vijana kufikia under 17 mpaka kwenda under 20 ni jambo zuri, maana wanafanya trial, kila mtu anaweza kuonyesha kipaji chake na kuweza kuonekana. Na bahati nzuri makocha waliopo hapa Selemani Matola na wengine ambao wanaweza kumsaidia na kazi yao wanafanya vizuri, wanaandika majina vijana, wanafanya mchujo.
Pengine labda hii inaenda kuleta impact gani sasa kwenye soka la vijana?
Soka vijana sasa hivi limeweza kukua na kila kijana kama mwanzo nilivyosema, kila kijana anaweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni jambo zuri pia kwa Tanzania kukuza vipaji kama watoto wadogo kama hawa wanapata nafasi ya kufanya majaribio kama Simba wa safari, hata Yanga na Simba huwa zamani kwa hamna mambo ya matrial wao, watu wanachukua huku na huku na huku, lakini sasa hivi wanaweza kuinvest kuanzia chini kwenda juu.
Ukitazama moja ya timu ambayo ipo vizuri sana kwa vijana, Azam, Mtibwa Sugar, na jinsi ambavyo wanawa maintain wale vijana, pengine kuna kitu gani ambacho wanapaswa kuiga hivi vilabu vingine ambavyo wanafanya tu?
Nadhani kitu ambacho wanakifanya sasa hivi Simba ndio kitu ambacho Azam pia mwanzoni kipindi nipo Azam walikuwa wanakifanya, kwamba wanaita watu wengi pale wanakuja wanafanya trial, mwisho wa siku wanapata watu. Ndio maana mpaka sasa hivi wanaendeleza ule mwendelezo, na ndio maana unakuta ni timu bora kwa vijana.
Labda pengine labda sasa ni kipi ambacho ungependa kutumia ujumbe gani ambao ungependa kuwatumia vijana ambao wamefika kwa siku hii leo hapa, lakini wengine watachukuliwa, wengine hawatachukuliwa?
Kwanza vijana pia, hata mimi vijana wangu wa Enjoy Soccer wapo hapa. Umeona wamekuja kufanya majaribio, kwa kama majina yao yamepita tutamshukuru Mwenyezi Mungu, sababu mpira ni mchezo wa kuonekana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nawashauri wazazi waweze kuwapa nafasi watoto wao waweze kufanya mazoezi na waweze kupata nafasi ya kuweza kucheza mpira, kwa sababu mpira sasa hivi unalipa tofauti na miaka ya nyuma. Na mpira sasa hivi hata Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pia ni mtu ambaye ni mdau mzuri katika soka. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kufuatilia sana kiukaribu wazazi.
Ndio. Turudi kwako Ngassa. Tumeona umeamua kuwa na vijana ambao unawakuza. Pengine ni kitu gani ambacho ulikiona hadi ukaamua kuanzisha Enjoy Soccer?
Enjoy Soccer ni jambo langu la kwanza ambao niliweza kulichagua, maana nilikuwa nacheza Yanga lakini nikaanza kuvutiwa na vijana ambao wengi walikuwa wananifuata, kwa nini Yanga uanzishi timu, sisi tunataka tuwe timu yako, hivyo kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana unakuta hata Enjoy Soccer sasa hivi tupo Ndondo Cup, na Ndondo Cup tunafanya vizuri. Mechi ya kwanza tulishinda 3, mechi ya pili tulidraw na timu ya Kaseja bila bila, mechi ya mwisho tulishinda goli 5 ambazo goli 3 alifunga Beno, kijana ambaye yupo Simba hapa, amekuja naye kufanya majaribio. Kwa hiyo tuna vijana wengi sana Enjoy Soccer, na timu nyingi sasa hivi zimeanza kuvutiwa na vijana wetu kuweza kuwachukua, kuweza kuuza vijana kwenda nje ya nchi na wengine kucheza hata hapa Tanzania, kwa sababu riziki ni sehemu yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa sisi vijana wetu wanataka watoke waweze kuitangaza Enjoy Soccer na waweze kutangaza pia nchi.
Ndio. Pengine mpaka hivi sasa umefikia vijana wangapi ambao tayari upo nao kwenye
Vijana nao wengi, maana kuna vijana wadogo kuanzia miaka 10 mpaka 14, na wapo 15 mpaka 17, wapo 17 mpaka 18, wapo pia under 20. Kwa hiyo ni vijana wengi.
sapoti kwa wadau ipoje?
Support kwa wadau bado haijawa nzuri sana, lakini kuna wadau ambao wanatusaidia sisi kama Mheshimiwa Baraka ambaye ndio baba mlezi wa Enjoy Soccer, ambaye sasa ndio kila kitu. Kwa hiyo tukipata wadau kama hao, kama Baraka anavyojitolea ambaye ni baba mlezi wa Enjoy Soccer, na pia kuna mama mlezi Flora. Kwa hiyo wapo wawili. Sasa wakiongezeka na wengine na wengine itakuwa ni kitu kizuri.
Sasa tumeona baadhi ya wachezaji wakishamaliza kucheza mpira wamekuwa na utamaduni wa kuendelea na maisha mengine nje ya soka, lakini wewe umeamua kurudi kwenye soka, kubaki kwenye soka mle mle. Na sasa je, unadhani kile unachokifanya kinaenda kubadili kiasi gani soka la Tanzania?
Soka mimi kwangu ni kama sijui niseme kitu gani, sababu soka lipo ndani ya familia yetu.
Kwa mwendelezo wa soka ni jambo la kawaida. Hata baba yangu pia kamaliza soka, lakini pia ni kocha. Kwa hiyo soka lipo ndani ya damu na soka haliwezi kuniondoka kirahisi. Kwa hiyo na malengo yangu kwamba nipate fursa pia siku moja niweze kutoa hata vijana kwenda timu ya taifa waweze kwenda kusaidia taifa langu.
Sasa pengine sasa swali lingine kwa nje na hayo ambayo tulikuwa tunazungumza, Ngassa ndo basi uwanjani ama tutaendelea kumuona
Wataniona inshallah baada ya ligi haijaanza.
wapi?
Enjoy soka.
Naitwa Robson Palang'ombe, ni mdau wa michezo Tanzania. Kwa kweli issue ya trial ndio kitu, ndio tunasema ndio basics za mpira. Mfano hicho wanachokifanya Simba ni kitu kizuri sana kuangalia talents. Unajua talents zipo sehemu tofauti tofauti, lakini talents huwezi kuitoa tu sehemu, lazima ionekane kama hivi Simba wanavyofanya hizi trial kwa vijana. Na tunajua kabisa football inaanzia katika grassroots. Hamna mchezaji tu anatokea tu kama anatokea kwenye vacuum moja kwa moja anaenda kwenye timu kubwa. Lazima mpira uanze chini. Na hichi kitu ni kizuri na inatakiwa iwe ni moja ya sera ya nchi kwamba timu kubwa au timu zote ambazo ziko kwenye ngazi tofauti tofauti lazima ziwe na timu za vijana kuanzia under 12, under 15, under 17 and under 20. Nadhani mpira tutakuwa tunasogea kama tutaweka policy kama hizo.